사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강해 27번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, watazamaji wote na washirika wa makanisa matawi na watoto wote wa Mungu ambao mnashiriki ibada hii, ni somo la 27 katika kitabu cha Mwanzo. Kwenye somo lililopita niliwaelezea kuhusu mambo yaliyofanyika katika ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho katika siku ya pili ya uumbaji.
지난 시간에는 창조 둘째 날에 육의 세계와 영의 세계에서 일어난 일을 말씀드렸습니다.
Katika ulimwengu wa kimwili, atmosphere, anga hewa ilitengenezwa na maji chini ya anga yakafanyika chanzo cha bahari, na maji juu ya anga yakafanyika mvuke wa maji, water vapor, kule hewani.
육의 세계에서는 대기권이 만들어졌으며 궁창 아래의 물은 바다의 근원이 되었고 궁창 위의 물은 공기 중에 수증기가 됐지요.
Ni baada tu ya jua kuumbwa siku ya nne ndipo maji juu ya anga na chini ya anga yalianza kuzunguka, yakaunda mzunguko wa maji, water cycle.
궁창 위와 아래의 물은 넷째 날 태양이 창조된 후부터 순환하기 시작을 했습니다.
Kwa maneno mengine, maji ya bahari yalifanyika mvuke wa maji kutokana na joto la jua na ikainuka kwenda kwenye anga na kufanyika mawingu.
즉 바닷물은 태양열에 의해 수증기가 되어 하늘로 올라가서 구름이 됩니다. 구름은 곳곳으로 흘러가서 비나 눈을 내리지요.
Mawingu husongea kila mahali na kushusha mvua ama mvua wa barafu.
수증기가 비가 되어 내리려면 물방울의 직경이 0.2mm 이상이 되어야 합니다.
Na ndio kwamba mvuke wa maji ufanyike mvua inafaa kuwa angalau milimita 0.2, 0.2 milimita kwa upana, na matone ya maji chini ya hiyo haiwezi kuwa mvua kwa sababu yatayeyuka yanapoanguka.
이보다 작은 물방울은 떨어지는 동안 증발해 버리기 때문에 비가 될 수가 없습니다. 물방울의 직경이 가장 작은 비는
Ni aina gani ya mvua yenye upana mdogo zaidi wa matone?
무슨 비일까요?
Ni gani?
무슨 비?
Ni gani ndogo sana katika matone?
네? 이슬비죠.
Ni manyunyu, drizzling.
이슬비죠.
Na kuna maneno mawili ya drizzle, manyunyu Kikorea.
옛날에 60년대 참 얼마나 가난 때 손님이 오면요,
Ya kwanza ni garangbi na ingine ni yisolbi.
고운 손님이 오면 지금 밖에 비가 오는데 이슬비가 와요 라고 대답을 했어요.
Garangbi inafanana na neno lingine la Kikorea ambayo ni gada, inamaanisha enda kwa lugha yetu.
그런데 싫은 손님이 오면
Kwa hivyo mgeni ambaye hatumpendi akija kwetu kwa family tunamwambia garanbi, enda, hatukupendi.
가랑비가 오고 있습니다. 가라고 했어요. 가랑비나 이슬비나 뭐 다 거의 거기죠.
Lakini yule tunapenda akija tunamwambia yisolbi, karibu. Na kama joto litashuka chini ya nyuzi 0, basi mvua haitaanguka, itakuwa ni mvua wa mawe, barafu.
만일 기온이 영하로 떨어지면 비가 아닌 눈이 되어 내립니다. 성도님들은 혹시 눈을 자세히 들여다본 적이 있으십니까?
Ushaiangalia barafu kwa ukaribu sana?
사람이 사는데 모두 얼굴이 다르듯이 눈의 결정도 모두 모양이 다릅니다.
Watu wako na sura ambazo zinakaa tofauti kwa kila moja, vile vile kwa chembe ndogo za theluji.
모양이 모두 제각각이면서도 신기하게 기본적인 형태는 거의 육각형이지요.
Zote zinatofautiana, na jambo la ajabu ni kwamba umbo ni lile lile la chembe za theluji.
눈의 결정 사진들을 함께 보시겠습니다.
Hebu angalia picha za chembe za theluji, vipande vidogo vya theluji.
아무리 능력이 뛰어난 디자이너라 해도 단 한 가지 소재를 가지고 이처럼 다양하고 아름답게 디자인하기는 어려울 것입니다.
Angalia picha kwenye runinga. Muundaji ambaye alizitengeneza, nani anaweza tengeneza hivi kama si Mungu?
여러분이 늘 겨울이면 보시는 눈이 저렇게 아름답게 디자인이 되어 있다는 얘기입니다.
Zinafanana. Na ukiangalia zimeundwa kwa namna ya kuvutia, na zaidi ya hiyo ni kwamba vipande vyote vya theluji ni pembe sita kwa umbo, vyote.
그런데요, 저 눈이 어떤 눈이든 간에 한결같이 육각형이 되어 있다는 얘기예요. 과학자들은 많은 연구에도 불구하고 아직까지 왜 눈 결정이 이처럼 육각형인지 정확하게 설명하지 못하고 있습니다.
Na licha ya bidii zote za wanasayansi, mpaka wale hawajaelezea kwa nini chembe zote za theluji ziko na umbo la pembe sita, hawajaelezea. Hata hivyo, Johannes Kepler ambaye anajulikana baba wa sayansi wa miundo ya chembe, alitamatisha hivi na kusema haikosi kuna nguvu ya kuunda ndani ya barafu ambayo husababisha iunde pembe sita.
결정학의 아버지라 불리는 요하네스 케플러라는 과학자가 다만 다음과 같은 결론을 내렸지요. 모양을 만드는 힘이 얼음 속에 있어서 그것이 육각형을 형성하게 한다는 것입니다.
Alimalizia hivyo kwa sababu haingeelezwa na sayansi hadi wa leo.
이거 도저히 설명이 안 되니까 얼음 속에 능력이 있어서 그것이 육각형을 형성한다.
Yeye akasema kuna nguvu ndani ya barafu ambayo inatengeneza iwe pembe sita.
그 모든 눈을 이렇게 육각형을 동일하게 다 형성하게 얼음이 만든다면, 그런 능력이 있다면 그 얼음이 창조주 하나님 역할도 하네요.
Na kama barafu ingekuwa na nguvu ya kutengeneza pembe sita hivi, ni kumaanisha barafu inajitengeneza yenyewe. Vile anasema hiyo ni upuzi.
있을 수 없는 일이죠.
Na hata kama hakupata ni nguvu gani hizo zinatengeneza umbo lilo, lakini si tunajua ni nguvu gani.
여기서 모양을 만드는 힘이 무엇인지 그 과학자는 알아내지 못했지만 우리는 압니다.
Ni nguvu za Mungu na uungu wa asili za Mungu.
바로 하나님의 능력과 신성이죠.
Na ndio maana imesemwa hata kwenye Warumi sura ya kwanza, niliwaambia muangalie kila kitu duniani na mtajua na mtaona nguvu na uungu wa Mungu uko ndani ya kila kitu.
그래서 로마서 1장에 말씀하고 있는 거예요. 만물, 천하 만물을 보고 그 안에 하나님의 능력과 신성이 깃들어 있음을 너희가 알라고 했습니다. 심판날에 나는 하나님 몰라서 못 믿었어요.
Ndani ya kila kitu.
변명해야 소용이 없다는 얘기예요.
Ndio maana siku ya hukumu hautasema ya kwamba hukuamini kwa sababu hukujua Mungu.
하나님의 능력과 신성이 물에 깃들어 있어 구름 속에 물방울이 눈이 되어 내릴 때에 육각형의 결정이 되게 한 것입니다.
Kila kitu kiko dhahiri. Nguvu za Mungu na uungu wa Mungu uko ndani ya maji. Ndio maana matone ya maji yakigeuka kuwa mawingu na kisha barafu inakuwa ni umbo la pembe sita.
그 무수한 눈의 결정 하나하나가 하나님의 능력과 신성에 의해 그런 모양으로 디자인됐다는 말이지요.
Ndio maana kila chembe ya theluji imeundwa kuwa na umbo hilo kwa nguvu na uungu wa Mungu. Kwenye Ayubu 38:22 Mungu anamwambia Ayubu, je, umeshawahi kuingia katika ghala za theluji au kuona ghala za mvua ya mawe?
욥기 38장 22절에 보면 하나님께서 욥에게 네가 눈 곳간에 들어갔었느냐? 우박 창고를 보았느냐 하고 물으십니다.
Bila shaka haimaanishi kwamba kuna ghala ya kuhifadhi theluji au mvua ya mawe pahali fulani angani.
물론 눈 곳간이나 우박 창고가 하늘 어딘가에 있다는 말씀은 아닙니다. 이 말씀은 눈과 우박의 근원이 하나님께 있음을 깨닫게 해주지요.
Mstari huu unatusaidia tuelewe chanzo cha theluji na mvua wa mawe ni Mungu. Ndugu zangu wapendwa, wakati niliona chembe hizi za theluji nikashangaa kwa nini Baba Mungu alizifanya ziwe pembe sita, na nikaomba.
성도 여러분, 제가 이 눈의 결정체를 보고 왜 아버지 하나님께서 육각형으로 만드셨는지 궁금하여 기도했습니다.
Inashangaza kwamba vipande vyote vya theluji ni pembe sita kwa umbo.
더군다나 이거 얼마나 이상한 일이에요. 그 모든 눈들이 다 육각형이라는 사실은 너무 놀라운 일 아닙니까?
Yashangaza sana. Mungu Baba alielezea sababu yake kwa undani sana, na leo hii nitawaelezea alichoniambia.
이에 아버지 하나님께서 자세하게 설명해 주셨는데 그 내용을 전해드리겠습니다.
Wakati Mungu Baba aliumba kila kitu, alithamini kila kitu na katia maana ya kipekee ndani yao kulingana na tabia zao.
아버지 하나님께서는 천하 만물을 만드실 때에 하나하나를 귀히 여기셔서 특색대로 각각의 의미를 담아 두셨습니다.
Mungu aliumba wanyama wote duniani, akawapa kila mnyama tabia yake na akawapa hisia za ndani, instinct zao, ndio kwamba waweze kuishi kwa namna yao ya kipekee, hata wanyama wadhaifu kama sungura, ndege wadogo na hata wadudu.
그러니까 모든 지상의 짐승, 새, 고기, 곤충 전부 특색대로 만들어주시고 그들 나름대로 살아갈 수 있도록 아무리 연약한 짐승이라 해도 힘없는 토끼 같은 짐승이라 해도 아무리 연약한 곤충이라 해도 아무리 연약한 참새, 더 적은 새라 해도 그들 나름대로 살아갈 수 있도록 전부 만들어 놓으셨다 이거예요.
Wanyama hudumisha aina zao kwa kujua kwa hisia za ndani, instinct, jinsi ya kuzaana, jinsi ya kulea, jinsi ya kuzaliana, hata bila kujifunza.
또 본능을 주시고요.
Hakuna mtu aliwafunza watazaana aje, atazaana na nani.
또 배우지 않아도, 학교 가서 배우지 않아도 사랑할 줄 알고 언제 교미해야 할 때를 알고 또 교미해서 암수해서 새끼를 낳고 또 하나님 창세기 1장에 말씀한 대로 그래서 또 퍼져나가고 그 종족을 유지할 수 있도록 계속 역사에 가는 것이고요.
Kwa hisia za ndani wanajua wenyewe, instinct zao, bila kufunzwa. Na kama vile binadamu wamezidi kuharibu mazingira, wanyama wengi na ndege wengi wamechafuliwa, wanakufa na wanaharibika.
인간이 자연을 파괴하면서 이제 많은 짐승이든 새종류든 이런 것들이 오염되고 해서 죽어가고 즉 파괴되고 있는 것이죠.
Ndio kwamba aruhusu binadamu waelewe ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu zote aliumba kila kitu.
전능자의 솜씨를 알 수 있도록 하나님의 능력과 신성이 깃들게 하셨을 뿐만 아니라 아버지의 마음과 뜻도 담아 주셨지요.
Mungu alitia si nguvu na uungu wake peke yake, lakini pia moyo wake alitia ndani ya kila kitu alichoumba.
예를 들어 새를 지으실 때는 찬양을 즐거워하시는 아버지의 마음을 담아 주셨습니다.
Kwa mfano, wakati aliumba ndege wa nyimbo ambao wanaimba, alitia ndani yao moyo wake wa kufurahia sifa.
우리 천국 가면은 천사들도 하나님을 흠모하여 찬양하고 경배하지 않습니까?
Wakati tutaenda mbinguni, si malaika pia watamwabudu Mungu, watamsifu na kumwabudu, na kila mmoja atamsifu na kumwabudu Mungu.
누구나 다 하나님 찬양하고 경배 올립니다.
Mara nyingi sauti za ndege huwa nyororo na safi.
대부분의 새소리는 밝고 맑은 느낌이지요.
Wakati watu wanasikiliza ndege wakiimba, wanahisi mioyo yao na akili zao zimefanywa upya.
그래서 새소리를 들으면 마음이 상쾌해집니다. 목소리가 좋고 노래를 잘하는 사람을 보면 목소리가 꾀꼬리 같다고 말하기도 합니다.
Unaposikia sauti ya mtu fulani anaimba vizuri, watu wanasema sauti yao ni tamu kama kasuku wa usiku.
사람들이 아름다운 새소리를 들으면 기분이 좋아지듯이 하나님께서는 찬양 듣기를 즐거워하시지요.
Kama vile tu watu wanasikia vizuri wanaposikia sauti za ndege wakiimba, Mungu naye anasikia vizuri anaposikia nyimbo zetu. Na zaidi ya hiyo, watoto wa Mungu wakimsifu kwa undani wa mioyo yao na kwa upendo kuelekea Mungu, Mungu Baba anapendezwa sana na sifa zao.
더구나 하나님의 자녀들이 하나님을 사랑하는 마음으로 찬양하면 그 소리를 참으로 기쁘게 들으십니다.
Ndio kwamba tusaidie tuelewe moyo huu wa Mungu.
이러한 아버지 하나님의 마음을 우리 인생들이 알 수 있도록 하기 위해
Aliumba ndege na akafanya ndege wawe na uwezo wa kuimba kwa sauti nzuri za kupendeza hivi.
새를 지으실 때는 아름다운 소리를 낼 수 있게 해 주셨다는 사실입니다.
Na hii ndio sababu Mungu aliwapa ndege mabawa pia.
또한 새들에게 날개를 주신 이유도 있습니다.
Wanadamu wanaishi kwa miguu miwili wakikanyagia udongoni, lakini ndege wanapaa kwa mabawa.
인생들은 두 발을 땅에 딛고 살아가지만 새는 날개가 있기에 공중을 날 수 있지요.
Ni nini hiyo Mungu alitaka binadamu watambue wanapotazama ndege akipaa juu angani?
아버지 하나님께서는 인생들이 공중을 나는 새를 볼 때
Alitaka watu waone ndege wakipaa na wajue kuna ulimwengu mwingine.
무엇을 깨닫기 원하셨을까요? 사람이 발을 딛고 살고 있는 이 땅, 이 육의 세계와는 차원이 다른 세계가 있음을 알기 원하셨습니다.
Wakati Mungu aliumba ndege, alitia moyo wake na mapenzi yake ndani ya ndege akiwazia kuhusu binadamu.
하나님께서는 새 하나를 지으실 때에도 이처럼 인생들을 향한 하나님의 마음과 뜻을 담아 주셨던 것입니다. 그래서 새가 날아가면 자연히 고개를 들어 하늘을 쳐다보게 되지 않습니까?
Na wakati ndege anapaa, si ni kawaida tu utainua kichwa na utazame juu, ni kawaida. Vile vile kwa viumbe wengine wote.
다른 모든 피조물들도 마찬가지입니다. 어떤 것에는 마음의 향을 받기 원하시는 아버지의 마음을 담아 주셨습니다.
Na Mungu anafanya vyote hivi akitamani kupokea manukato ya mioyo yetu.
또한 불같이 일어나는 하나님의 권능을 표현하신 것도 있고 창조주가 한 분임을 표현하신 것도 있습니다.
Na mambo mengine pia yanaonyesha nguvu za Mungu zikinuka kama moto, na pia viumbe vingine vinatangaza kwamba muumba ni mmoja tu, Mungu pekee.
만물을 통해서도 우리가 유심히 살펴보면 창조주 하나님 한 분의
Ukatazama kwa ukaribu kila kitu, utaona ya kwamba muumba ni mmoja peke yake.
Mungu muumba, na ya kwamba kila kitu kilikuwepo kwa uundaji wake wa kipekee.
창조주가 계셔서 그분이 설계하여 모든 만물이 나왔다는 것을 알 수 있다 이 말이죠.
Wakati nilifungua kanisa hili mwanzoni, nilikuwa na wakati wa kushangaa.
저는 80년대 개척해서 얼마 안 되는데 퍼뜩 이걸 깨우쳐 주시는 거예요. 퍼뜩.
Wakati wa kushangaa.
평범한 거 누구나 보는 거지만 깨우치지 못한 거를.
Nilitambua kuna vitu ambavyo kila mtu anaona lakini hawatambui ni nini.
두 눈, 코, 콧구멍 둘, 입, 그량, 귀, 모든 짐승, 새, 고기, 곤충이 동일하고 위치 선정도 동일하고
Nilitambua kwamba pahali kuna macho na pua na mdomo na masikio ya kila kiumbe mwenye uhai inafanana, na viungo vyote vya mwili na jinsi ya kuondoa uchafu mwilini ni ile ile moja.
그리고 입으로 들어가면 위장, 창자를 통해서 배설한 항문이 동일하고 이 얼마나 오묘하고 그 많은 종류가 수많은 종류가 동일하다는 사실, 이게 얼마나 놀라운 일이에요.
Kwani hiyo sinashangaza sana, lakini wengi wanaona hawajui.
이런 것만 보아도 창조주, 한 분의 창조주 하나님이 계셔서 그분의 설계하에 나왔다는 걸 알 수 있는 건데도 이런 수많은 것들이 뭐 그냥 우연히 되고 진화가 되고 진화적 동일하게 나왔다는 게 도대체 말이 됩니까?
Haijalishi ni aina ngapi ya wanyama na viumbe, kwa kutazama tu vyote hivi utaweza kujua Mungu muumba ni mmoja na kila kitu kilitokezea kutokana na uundaji wake. Lakini ni upuzi kiasi gani ya kwamba wengine nao wanasema ni bahati tu ama ni mageuzi, vitu viligeuka tu.
그리고 이 땅의 사람들이 천국의 아름다움을 조금이나마 느낄 수 있도록 만드신 것도 있습니다.
Hata binadamu kuna vitu viliumbwa, ndio kwamba watu huku duniani wahisi urembo na uzuri wa mbinguni.
과연 어떤 피조물에 어떤 아버지의 마음과 뜻이 담겨 있는지를 숨은 그림 찾기 하듯이 하나씩 찾아내는 기쁨도 클 것입니다.
Na kutakuwa na furaha kubwa utakapotambua ni nini kiko ndani ya kila kiumbe, moyo wa Mungu na mapenzi ya Mungu.
그러면 또 여러분, 사람은 이렇게 두 발로 서서 걸어다니게 돼 있어요.
Chunguza kila kitu kama mchezo wa kutafuta vitu vilivyofichwa. Na sasa binadamu kwa nini wanatembea kwa miguu miwili?
걸어다니고 뛰기도 하고 달리기도 합니다.
Watu wanaweza kimbia na waruke, wanyama wanaweza kimbia na waruke kwa miguu minne.
짐승은 네 발로 달려갑니다. 네 발로 뛰고 달려갑니다.
Hiyo ni mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu.
하나님의 섭리, 참 섭리가 있어서 만들어 놓으신 거예요.
Wanyama si viumbe wa rohoni, hawatafuti Mungu, hata huyo Mungu hawamjui ni nani.
짐승이 두 발로 다녀서 뭐 할 겁니까? 영이 있는 것도 아닌데. 그래서 그 많은 짐승, 새, 어떠한 종류라 해도 창조주 하나님을 찾지 않는다 이 말입니다.
Ni binadamu pekee ndio wanajua na wanatafuta huyo Mungu.
모른다 이 말이에요.
Na hiyo pia si ni ajabu sana.
우리 인생만 하나님을 안다.
Kwa nini hivyo?
우리 인생만 하나님을 찾는다. 이거 얼마나 놀라.
Ni ajabu.
그러니까 만물의 영장이라는 사람을 하는 것이라 이 말이에요.
Ndio maana inasemekana binadamu ndio bwana wa viumbe vyote.
모든 만물의 영장이다 이 말이에요.
Kwa nini watu wanatafuta Mungu?
왜 인생은 하나님을 찾을 수 있도록 하셨는가는 또 다음에 설명이 나갑니다.
Nitaelezea wakati ujao kwa nini. Na inahusiana moja kwa moja na mbegu ya Mungu.
하나님의 씨에 대해서 설명할 때 나가게 돼요. 바로 하나님의 씨. 하나님의 씨가 없어요.
Cha kipekee ambacho watu binadamu wanayo ni mbegu ya Mungu.
짐승은 하나님의 씨가 없어요. 새가 어떤 것도. 오직 만물의 영장인 사람에게만 태어나서 6개월이 되면 이 생명의 씨를 심어주신다 이 말입니다.
Wanyama hawana hiyo. Mbegu hii ya uhai hupandwa ndani ya binadamu peke yake, Bwana wa viumbe vyote, wakati wanafika miezi 6 ndani ya tumbo la mama.
우리 몸 안에. 육의 생명이 아닌 생명의 씨를 심어주신다.
Wakati mtoto amefikisha miezi 6 ndani ya tumbo, Mungu anapanda mbegu ya uhai, si maisha ya kimwili, mbegu ya uhai.
그러면 눈의 결정체를 모두 육각형으로 만드신 것에는 어떤 뜻이 담겨 있을까요?
Na hiyo nitaelezea baadaye.
하나님은 신비한 뜻이 담겨 있지 않겠습니까?
Sasa ni ya sababu gani Mungu akaweka kila chembe ya theluji kuwa pembe 6?
먼저 숫자 6에는 영적으로 경작한다는 의미가 담겨 있습니다.
Pembe 6 imebeba mapenzi na kusudi la Mungu.
경작한다.
Kwanza pembe 6, nambari 6 inamaanisha ukuzaji kwa tafsiri ya kiroho.
인간 경작도 6,000년이고 인간 경작을 위한 창조 역사도 6일 동안에 모두 이루어졌지요.
Kipindi cha ukuzaji wa binadamu ni miaka 6,000 na kazi za uumbaji za kuandaa ukuzaji wa binadamu ilitendeka pia kwa siku 6.
이게 6,000년. 또한 첫째 하늘인 이 육의 공간에서는 숫자 6이 완전한 상태를 의미합니다.
Na tena katika nafasi ya kimwili ambayo ndio mbingu ya kwanza, nambari 6 inamaanisha ukamilifu kwenye nafasi ya kimwili.
육의 공간에서는 6이 완전수라 이 말, 완전한 상태.
Ukamilifu. Katika nafasi ya kimwili nambari 6 inaashiria ukamilifu.
6은 7이 완전수라고 안 했나요?
Lakini si niliwaambia nambari 7 ndio ukamilifu? Mbona sasa niseme 6 ndio ukamilifu?
했어요, 안 했어요?
Kwa nini?
그럼 지금 뭐 틀렸나요?
Kwa nini? Ama niko na makosa nikisema hivyo?
에? 헷갈려요? 아니죠?
Umechanganyikiwa?
설명 잘 들으셔야 돼요.
Umepotea? Nataka usikilize vizuri nasema nini.
예.
Ndiyo, nimesema kwenye nafasi ya kimwili mbingu ya kwanza nambari 6 inamaanisha ukamilifu.
첫째 하늘인 이 육의 공간에서는 숫자 6이 완전한 상태를 의미합니다. 6,000년이면 인간 경작을 하기도 충분한 기간이고 창조 역사도 6일 동안에 다 이루어졌기 때문입니다.
Kipindi cha miaka 6,000 imetosha kukuza binadamu na kazi za uumbaji zilitendeka kwa siku 6. Mungu Baba kabla aanze uumbaji alielezea hii yote kwa malaika wakuu wa ndani wake wa karibu kuhusu kazi zijazo za uumbaji.
아버지 하나님께서는 측근의 천사장들에게 장차 베푸실 창조 역사에 대해 이런저런 설명을 해주셨습니다.
Aliwaelezea zote. Lucifer naye pia alisikia mambo mengi kuhusu kazi za uumbaji kabla achafuke awe muovu.
그래서 루시퍼도 타락하기 전에 하나님께서 이루신 창조 역사에 대해서 많은 것을 들어 알고 있었지요.
Hata hivyo, aliposikia haya yote, Lucifer hakujaribu kutia kwa wema na kwa ukweli ndani ya moyo wake, akilenga kusudi nzuri la uumbaji wa Mungu.
그런데 루시퍼는 하나님의 창조 섭리 중에서 선과 진리와 빛의 분야를 자신의 마음에 담으려 하지를 않았습니다.
Kuna watu wengi hata hapa ndani kanisani ambao hawatunzi mema ndani ya mioyo yao.
이 선이다, 이 진리다, 빛이다 이런 거는 자기 마음에 담으려고 하질 않았어요. 교회도 그런 분들 있잖아요.
Na ndio maana unapata wako kanisani miaka 5, miaka 10, 15, 20, lakini imani yao haikui, haijai kuwa, hawajaibadilika.
신앙생활 5년, 10년 하면서도 이 선이다, 빛이다, 진리다 하는 건 담으려고 안 해요. 마음에는 담으려고 안 해요. 그렇게 10년 동안 신앙생활에도 믿음이 들어가질 않아요.
Wanaenda tu ile tu tendo tu la kwenda kanisani, ibada.
자라지도 않아요. 그냥 예배 드리는 것 같아도 항상 머릿속 생각은 딴 데가 있는 거예요.
Kila wakati wako na mawazo ya kuwasumbua, hawatunzi maneno ya Mungu moyoni mwao. Kwa maneno mengine, hata kama wanafanya ibada, ibada yao haiko katika roho na kweli.
하나님 말씀 듣는 것 같아도 생각은 딴 데가 있어요. 실로 같이 예배 안 드려요.
Na hata kama washaona kazi za Mungu, lakini ni kwa maarifa tu, hawaamini kwa moyo.
믿으려고는 안 하는 거예요. 늘 듣다 보니까 지식으로는 아는데 마음에 믿으려고 안 해요. 그런 사람도 혹 있다는 얘기예요.
Aina hiyo ni Judas Iscariot, ni mmoja wao.
가룟 유다처럼. 주님의 그 기사표적 권능을 가룟 유다는 보면서도 마음에 담으려고 안 했다 이 말이에요.
Huyu Judas Iscariot alikuwa hivyo tu, hata kama aliona miujiza na maajabu ya Bwana, lakini hakuzitia ndani ya moyo, alibakisha kama tu maarifa kwa akili.
지식으로는 알지. 그렇게 신앙생활 하는 사람도 있다 이 말이에요. 그걸 바로 길가밭이라고 한다 이 말이에요.
Shamba ya mioyo ya watu kama hao ni kama barabara, haina chochote cha kuhusiana na wokovu, hawataokolewa.
구원과는 상관이 없죠. 예, 자기에게 필요한 것만 담았고 타락한 후에는 오히려 그러한 것들을 하나님을 대적하는 방편으로 이용했습니다.
Lucifer ye pia alitia tu ambacho alihitaji kwa manufaa yake, ndio alitia ndani ya moyo, na baada ya kuchafuka akazitumia kwenda kinyume na Mungu.
그러면서 하나님께서 원래 세우신 근본의 개념을 많은 분야에서 변질시켰습니다.
Wakati huo pia alichafua na kuvuruga misingi ya mambo mengi ambazo Mungu alianzisha mwanzoni, alizivuruga.
예를 들어 음악과 춤을 두신 근본의 개념은 하나님을 찬양하기 위함이지요.
Kwa mfano, kusudi la muziki na densi ilikuwa ni ya kusifu Mungu kiasili, lakini ye Lucifer alibadilisha maana yake asili, akawa anaitumia kushawishi watu waitumie muziki na densi kutosheleza tamaa zao za mwili.
그런데 루시퍼는 이 근본의 개념을 변질시켜서 사람들이 자신의 정욕을 충족시키는데 음악과 춤을 사용하도록 사주했습니다.
Alisababisha pia watu wazitumie kuabudu shetani.
또한 사단을 숭배하는 데에도 사용하게 했지요. 루시퍼는 음악과 춤뿐만 아니라 다른 많은 분야에서도 하나님께서 세우신 근본의 개념을 변질시켰죠.
Na si muziki na densi pekee ambayo Lucifer alibadilisha maana yake kiasili, si hiyo pekee. Hata moja yao ni nambari 6 alibadilisha.
그 중에 하나가 바로 숫자 6입니다.
Alitumia nambari hii 6 akatengeneza 666, nambari ya mnyama, number of beast, ndio ijulikane hivyo.
루시퍼는 숫자 6을 사용하여 짐승의 수 666을 만들었습니다.
Ufunuo 13:18 nasema, hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666.
계시록 13장 18절에 보면 지혜가 여기 있으니 총명 있는 자는 그 짐승의 수를 세어보라. 그 수는 사람의 수니 666이니라.
Hebu anza kuhesabu 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4 다 사람의 수죠.
Hizo ni hesabu za kibinadamu.
짐승이 천사가 해놓은 거 아니잖아요. 우리 사람의 수라고 합니다.
Na kama vile nilisema kwenye mafundisho yangu ya kitabu cha Ufunuo, nambari 666 ni nambari ya mnyama, number of beast, na ni nambari ambayo inatumika kwenye misimbo ya bidhaa, barcodes.
계시록 강의에서 말씀드렸듯이 짐승의 수 666은 바코드에 찍힌 숫자입니다. 장차 7년 환란에 떨어진 사람들이 이 표를 이마나 손에 받으면 이삭죽기 구원의 기회마저 잡을 수가 없게 되지요.
Na siku zijazo watakaopokea nambari hii kwenye vipaji vyao vya uso ama mikono watapoteza hata ile fursa ya mwisho kabisa ya wokovu baada ya miaka 7 ya dhiki kuu.
한마디로 짐승의 수 666은 구원과는 상관없는 영혼임을 낙인 찍는 표시입니다.
Kirahisi ni kusema nambari 66, nambari ya mnyama, ni kama alama ya kutia muhuri kwa nafsi fulani ya kwamba hana uhusiano wowote na wokovu hata wewe okolewa.
영혼에 혹여 여러분 혹여라도 그런 거 받으려고 해서는 안 됩니다.
Wakati ukifika watu watapata alama hizi, kwa sababu hiyo alama itafanya maisha iwe rahisi.
그런 경우 있더라고요. 받으면 편리하다.
Lakini na we hata kama utabaki huku usikubali.
편리해서 받는다고. 절대로 여러분 그런 거 받으면 안 됩니다.
Kwa namna kama hiyo, Lucifer alitumia nambari 6 vibaya, akabadilisha maana yake asili, akaibadilisha ikawa vibaya.
루시퍼는 이처럼 숫자 6을 안 좋은 곳에 사용하여 그 근본의 개념을 변질시켜버린 것입니다.
Na hata kama Lucifer bado alibadilisha hivi, lakini maana yake asili ya kimsingi ambayo Mungu Baba alianzisha haijapotea bado.
이렇게 루시퍼가 변질시켰다 해도 아버지 하나님께서 세우신 근본의 개념이 사라지는 것은 아니지요.
Maana asili ya nambari 6 ambayo ilianzishwa na Mungu ni ukuzaji.
하나님께서 세우신 숫자 6의 본래의 개념은 경작한다는 의미라 했지요.
Na katika nafasi ya kimwili mbingu ya kwanza, nambari 6 inamaanisha ukamilifu.
즉 첫째 하늘인 이 6의 공간에서 숫자 6은 완전하다는 의미라 했습니다.
Mungu Baba tayari alishajua kwamba Lucifer atabadilisha maana ya nambari 6.
아버지 하나님께서는 루시퍼가 숫자 6의 개념을 변질시킬 것을 아셨죠.
Alishajua ya kwamba atabadilisha.
이 6을 지배하고 다스리니까.
Wakati Lucifer anatawala na kuongoza ulimwengu wa kimwili, alibadilisha maana ya nambari 6 ambayo Mungu alikusudia mwanzoni.
또 하나님이 왜 6을 어떤 그 뜻이 의미 있는 걸 알기 때문에 그 6을 이렇게 또 변질시켜 나갔다 이 말이에요.
Ndiyo maana Mungu juu alishajua, alifanya vitu vikamilike kwa nambari 7.
그래서 숫자 6의 개념을 변질시킬 것을 하나님은 아셨다 이 말이에요. 그래서 숫자 7로서 온전함을 이루셨다 이 말입니다.
Ndio maana hata kama alikamilisha kazi za uumbaji kwa siku 6, aliongezea siku ingine moja ya kupumzika, ndio zisiwe 6 ziwe 7.
모든 창조 역사는 6일 동안 이루셨지만 하루를 더하여 7일째는 안식하셨죠. 그래서 총 7일이 되게 하신 것입니다.
Na kwa hivyo akafanya zote ziwe 7. Alikuwa amepiga hesabu.
또한 인간 경작도 6,000년 동안 이루시지만 이후 이 땅에서 1000년 왕국이 이어집니다.
Na tena anakamilisha ukuzaji wa binadamu kwa miaka 6,000 na kisha anaongezea ingine 1,000 huku duniani.
루시퍼의 악한 영들의 사주로 인해 황폐해진 이 땅을 완전히 회복시키시고 구원받은 영혼들이 1000년 동안 지내게 하시지요.
Nchi hii itachafuliwa na Lucifer na roho wachafu, lakini itarejeshwa upya.
그래서 결과적으로 7000년을 채우십니다.
Miaka 1,000 itakuwa ni nchi mpya.
Waliokolewa wataitawala.
이처럼 숫자 7은 영적인 개념에서 완전수입니다.
Hatimaye itakuwa ni miaka 7,000, si 6,000. Hivi ndivyo nambari 7 kwa tafsiri ya kiroho inamaanisha ukamilifu.
그러니까 7은 완전수 분명해요. 그런데 영적인 뜻에서 완전수가 7이라 이 말입니다.
Kwa hivyo 6 inamaanisha ukamilifu kidunia, kimwili, lakini 7 inamaanisha ukamilifu katika ulimwengu wa kiroho.
육적인 개념에서는 6인 것이고요. 완전수 7과 관련된 영적인 개념의 예는 성경에서 많이 찾아볼 수가 있죠.
Na kuna mifano mingi ya kuonyesha nambari 7 kwa ukamilifu kwenye Biblia.
그 중에서 몇 가지 예를 말씀드리겠습니다.
Hebu nikuelezee baadhi yao. Ya kwanza ni roho 7 za Mungu ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo.
먼저 요한계시록에 나오는 하나님의 일곱 영을 볼 수가 있죠.
Roho 7 ni moyo wa Mungu ambao unapima nyanja 7, sehemu 7.
일곱 영은 완전수입니다. 완전합니다.
Sababu ya Mungu kupima sehemu 7 si 5 na si 6.
일곱 영은 일곱 가지 분야를 감찰하시는 아버지 하나님의 마음입니다.
Kwa nini 7? Ni kwa sababu 7 kiroho ni idadi kamilifu.
여기서 5가지나 6가지가 아니라 굳이 7가지를 감찰하시는 것은 일곱이 영적인 완전수이기 때문입니다.
Wakati Mungu anachunguza na kupima moyo wa mtu, hakosi chochote na hafanyi makosa hata kidogo, lakini anachunguza kila kitu kwa ukamilifu na kwa usahihi kabisa.
하나님께서 사람의 마음을 감찰하실 때 결코 어떤 것을 못 보시거나 잘못 보시지 않고 완전히 정확하게 보심을 나타내지요.
Kwenye kitabu cha Walawi sura ya 4, wakati watu walikuwa wanatoa sadaka za dhambi, watu walinyunyiza damu ya ile sadaka ya dhambi mara 7.
레위기 4장에 보면 속죄제를 드릴 때 속죄 제물의 피를 반드시 7번 뿌릴 것을 명하셨습니다.
Kwa sababu 7 kiroho inamaanisha ukamilifu.
일곱이 영적으로 완전수이기 때문에 7번 뿌린다는 것은 죄를 완전히 털어낸다는 의미입니다.
Kunyunyiza mara 7 ni kumaanisha kuondoa dhambi kikamilifu. Kwenye Wafalme wa Pili sura ya 5, wakati Jenerali Naaman ambaye aliponywa ukoma aliambiwa ajioshe kwenye mto wa Yordani mara 7.
열왕기하 5장에 엘리사가 나아만 장군의 문둥병을 고쳤을 때도 요단강에 몸을 7번 씻으라고 했지요. 열왕기하 5장 14절에 나아만이 이에 내려가서 하나님의 사람의 말씀대로
Wafalme wa Pili 5:14 inasema, hivyo akashuka na kujizamisha ndani ya Yordani mara 7 kama vile huyo mtu wa Mungu alivyokuwa amemwambia, nayo nyama ya mwili wake ikapona na kutakasika kama mwili wa mtoto mchanga.
요단강에 7번 몸을 담그니 그 살이 여전하여 어린아이의 살 같아서 깨끗하게 되었더라 했습니다.
Na kama Naaman angeamua afanye ajizamishe mara 6 peke yake, hangeponywa.
만약에 요단강에 6번을 잠궜다 그러면 역사 일어나지 않았습니다.
Kwa sababu alifanya mara 7, makosa yake na dhambi zake zilisamehewa na ukoma wake ukaponywa kabisa.
완전수 7번을 잠겼을 때 모든 허물과 죄가 씻겨지고 그래서 문둥병이 치료를 받은 것이라 이 말입니다.
Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 tunapata wakati ambapo nabii Eliya alithibitisha mara 7 ya kwamba atapokea jibu la mvua ambayo ingekamilisha kipindi cha ukame.
열왕기상 18장에 엘리야 선지자가 3년 6개월의 가뭄을 끝내고 비의 응답을 받을 것도 7번째로 확인했을 때였습니다. 한 번, 또 두 번, 세 번, 그래서 7번째 확인이 되고 그래놓고 비 소식이 있음을 알렸습니다.
Alifanya mtumishi wake achunguze kutokezea kwa mawingu mara ya kwanza, mara ya pili, na alipochunguza mara ya 7 akapata ya kwamba kunanyesha.
창세기 33장에 야곱이 20년 만에 형 에서를 다시 만났을 때도 몸을 7번 땅에 굽혔다 했지요.
Kwenye sura ya 33 ya kitabu cha Mwanzo, wakati Yakobo alipatana na ndugu yake Esau baada ya miaka 20, alimuinamia mara 7.
형에게 완전히 굴복하겠다는 뜻입니다.
Ni kumaanisha alijisalimisha kikamilifu kwa ndugu yake.
완전히 굴복하겠다.
Kwa hivyo unapofunga, hata unaposaumu, ufunge siku 7, si 6.
그래서 여러분 금식을 해도요, 다 이유가 있어서 날짜가 나오는 거예요. 하루 금식하든가 아니면 3일 금식하든가.
Ufunge kwa idadi ya siku za maana, si kufunga ovyo ovyo, siku 1 ama 3, 12, 17, 21, hivyo unachagua idadi ambayo iko na maana, si ovyo ovyo.
누가 6일 금식은 안 할 거예요. 7일 금식하지. 또 할 수 있다면 10일, 또 할 수 있다면 17일, 아니면 21일 이렇게 맞춰서 하지 않습니까? 21일 하지 누가 20일 하는 사람 없을 거예요.
Na najua katika kanisa letu hakuna watu wanafunga siku 20, badala yake wanajua hesabu hizi, badala yake anafunga 21.
우리 성도들에도. 하나님의 숫자에도 다 의미가 있어서 거기에 맞춰서 여러분들 하려고 하실 것입니다.
Juu tunajua maana ya nambari za kiroho. Kwenye Mathayo 18 mstari wa 21 inasema, ndipo Petro akamjia Yesu na kumuuliza, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamee?
마태복음 18장 21절에 베드로가 예수님께 주여, 형제가 내게 죄를 범하면 몇 번이나 용서하여 주리이까?
Je, hata mara 7?
7번까지 하오리이까 하고 여쭙지요.
Ndipo Yesu akamjibu kwenye Mathayo 18:22, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
이에 예수님께서는 22절에 답하기를 내게 이르노니 7번뿐 아니라 70번씩 7번이라도 할지니라 하셨습니다.
Kusema hata 7 mara 70 inamaanisha kumsamehe kikamilifu.
70번씩 7번 용서하라는 이 말씀의 의미는 완전히 용서하라는 것이죠. 완전수 7에다가 또 10 곱하기 70, 77은 49, 490번을 용서하라는 거예요.
Hebu piga hesabu, 7 mara 70 inakuja 490. Ni kumaanisha kusamehe mtu kabisa kabisa.
완전히 다 용서하라는 거예요.
Vivyo hivyo katika kiroho nambari 7 inamaanisha ukamilifu.
이처럼 숫자 7은 영적인 개념에서 완전함을 뜻합니다.
Na by the way, wazo la mwanzo la nambari 6 ni kwamba ni ukamilifu katika ulimwengu wa kidunia kimwili.
한편 숫자 6도 원래 개념은 육의 세계에서는 숫자 6이면 완전하다는 의미라 했지요.
Kuna ushahidi kadhaa ya kwamba Mungu alitia hisia za ukamilifu kwenye nambari 6 pia.
이렇게 원래 하나님께서 숫자 6에 완전함이라는 개념을 담아 놓으셨음을 알 수 있는 몇몇 증거가 있습니다. 그 중에 하나가 바로 눈의 결정체가 모두 육각형이라는 사실입니다.
Moja yao ni ile ambayo nimesema hakuna chembe za theluji ambazo si pembe sita kwa umbo.
아버지 하나님께서는 육의 세계에서는 면이나 부피나 높이에 있어서 육각형이 가장 안정적이고 균형적이다라고 말씀해 주셨습니다.
Mungu Baba alisema kwenye ulimwengu wa kimwili Pembe sita katika maumbo yote ndio yenye udhabiti na usawa katika kiasi, urefu na uso. Pembe sita.
삼각형이나 사각형이나 오각형은 불안정하다 하셨지요.
Alisema pembe tatu na mstatili rectangle na pembe tano pentagon hayako imara, hayana udhabiti.
그런데 흥미롭게도 사람의 몸에 가장 유익한 물의 분자 구조가 바로 육각형이라는 사실입니다.
Na ya kushangaza zaidi, maji ni ya manufaa zaidi kwa binadamu. Muundo wa chembechembe za maji pia ni umbo la pembe sita.
이 놀라운 일이에요.
Nashangaza.
육각형의 분자 구조를 가진 물을 육각형의 분자 구조를 가진 물을 육각수라고 하지요.
Muundo wa chembechembe za maji ambao ni pembe sita inaitwa maji ya umbo la pembe sita.
인체의 전체 중량 중 물은 60에서 80%를 차지합니다.
Asilimia 60 na 80 ya miili ya binadamu ni maji tupu.
여러분, 물을 여러분 인체 빼내버리면 여러분 몸무게가 100이다.
Ukatoa maji mwilini mwako, hata kama uko kilo 100 utabaki ni mifupa tu na nyama kidogo.
그러면 나머지 뼈나 다른 것 살을 남은 것들은 한 40, 30, 20, 10%밖에 안 되는 거예요.
Mifupa ni asilimia pengine 10 ama 20 peke yake. Ingine yote ni maji maji tu.
그러니까 물이 다 빠지면 빼싹 말라버리죠.
Na mtu akakaushwa mwili, kaushwe maji kabisa, utakauka.
앙상해지요.
Utakuwa mwembamba, hata uwe kilo ngapi saa hii.
오래 아파서 잠 먹지 못하고 하면 수분이 이제 물도 먹기 싫고 하면은 점점점 말라 뼈 가죽 앙상하고 또 뼈에서도 물이 빠져나야 되면은 참 시체처럼 되죠.
Watu ambao umeona, watu ambao ni wagonjwa, hawakunywi maji, hatua kwa hatua anakauka, anakuwa mwembamba, ni mifupa tu. Anakauka kabisa, ni mifupa pekee, anakaa kama maiti.
혈액이나 체액의 경우에는 90% 이상이 물이지요.
Kwa hivyo asilimia 90 ya maji katika mwili wetu ni damu na majimaji.
우리 살도 다 물로 구성되어 있지 않습니까? 우리 살도.
Kwa hivyo nyama yote ni maji tupu tu.
이처럼 인체의 많은 부분을 차지하는 물의 약 62%가 육각수 구조를 이루고 있고 24%가 오각수이며, 아까 오각수도 나오죠.
Sasa 62% ya maji ambayo iko ndani ya miili yetu, asilimia 60 yake ni ya umbo la pembe sita. Asilimia 24 ya maji ni pembe tano.
나머지 14%가 사각수로 구성되어 있다고 합니다.
Pembe tano pia inatokezea pale.
자, 이쪽 산소 써진 데는 육각수죠.
Na inasema asilimia 14 iliyobakia ni pembe nne.
가운데 1, 2, 3, 4, 5각수.
Kwa hivyo maji ndani ya miili yetu asilimia 62 ni pembe sita, asilimia 24 ni pembe tano na asilimia 14 ni pembe nne.
가에 1, 2, 3, 4, 5각수. 오각형 고리구조, 5개 사슬구조. 이것은 한마디로 사람의 몸은 육각수를 좋아한다는 의미지요.
Natumai imeshikanisha pale.
인체를 구성하는 세포를 감싼 물이 육각수일 때 그 세포는 가장 정상적으로 활동을 합니다.
Kwani kusema kwa urahisi, mwili wa binadamu unapenda maji yenye pembe sita.
반면 육각 구조가 흐트러지면 세포의 기능에 이상이 생기지요.
Na seli za binadamu zinafanya kazi vizuri zikizungukwa na maji ya pembe sita. Upande mwingine zinaharibika wakati muundo wa maji ya pembe sita inavurugwa.
실제로 암세포와 당뇨병성 세포의 물을
Na kusema kweli, utafiti unaonyesha maji ya seli za kansa na ugonjwa wa kisukari diabetics zinakuwa ni pembe tano, zimeharibika, si pembe sita.
조사한 결과 대부분 오각수였다고 합니다. 암세포와 당뇨병성 세포의 물을 조사한 결과 대부분이 오각수였다 이 말입니다.
Na hata wanahisabati, mathematicians, wanakubaliana ya kwamba pembe sita ndio umbo la udhabiti zaidi, stable.
육각형이 가장 안정적임은 수학자들도 동의합니다. 수학에서 가장 완전한 도형은 육각형입니다. 수학적으로 둘레가 일정할 때 넓이가 최대인 도형은 원입니다.
Wanahisabati wanasema pembe sita ndio dhabiti zaidi. Na kwenye hisabati, umbo ambalo liko na ukubwa, area yenye ukubwa zaidi ni duara, circle.
그러나 원은 여러 개를 이어 붙일 때 틈새가 생겨서 평면을 덮을 수가 없습니다.
Lakini ukaunganisha duara na duara, circles mingi, kunakuwa na mianya, haiwezi funika kabisa.
정다각형 중에서 오직 정삼각형, 정사각형, 정육각형만이 평면을 덮을 수가 있지요.
Kwa hivyo kati ya maumbo mengine ni pembe tatu na mstatili rectangle na pembe sita ndio inafunika kabisa bila mianya.
그런데 일정한 공간을 채우고자 할 때 정삼각형은 정육각형에 비해 훨씬 더 많은 개수가 필요합니다.
Lakini pembe tatu zinahitajika mingi zaidi ya vile pembe sita inahitajika kufunika yote. Na muundo wa mstatili rectangle si wenye nguvu kama pembe sita.
정사각형은 정육각형에 비해 구조가 튼튼하지 못하지요.
Kwa hivyo ndio kwamba tufanye nafasi yenye nguvu zaidi tukitumia vifaa vichache zaidi, pembe sita ndio inafaa zaidi.
따라서 최소의 재료로 가장 튼튼한 최적의 공간을 만들려면 정육각형이 가장 적합합니다.
Na kwa hivyo tunaweza pata kwamba hii ndio sababu nambari 6 katika ulimwengu wa kimwili inamaanisha ukamilifu.
이 육의 공간에서 가장 완전한 수가 왜 숫자 6인지를 여기서도 알 수가 있지요.
Na kuna mdudu ambaye anajua siri hii kwa hisia zake za ndani, na anatumia siri hii kujijengea nyumba yake.
본능적으로 이러한 원리를 이용하여 집을 짓는 동물이 있습니다.
Na huyo mdudu ni nyuki wa asali.
바로 꿀벌입니다. 꿀벌이 만드는 벌집은 여러 개의 육각형이 맞물려 있는 형태이지요.
Mzinga ambao nyuki wa asali hujenga iko na muundo wa pembe sita mingi zimeshikanishwa pamoja.
이 육각형인 벌집의 벽 두께는 0.1mm 정도라고 합니다.
Na ukuta wa mzinga huu wa pembe sita ni
이 벽 두께 0.1mm밖에 안 돼요.
0.1 milimita kwa unene, 0.1 milimita kwa unene.
이렇게 얇은 벽으로 지어진 벌집에는, 한번 세어보세요.
Iko nyembamba sana.
다 육각형이죠? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mzinga wa nyuki umejengwa na ukuta mwembamba sana hivi.
다 육각형이죠? 보여요? 저 많은 벌집들이 모두 다 육각형이라.
Hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, pembe sita.
우리나라 한국의 이런 벌집도 육각형, 아프리카에 가서 벌집도 육각형, 미국의 벌집 다 육각형이라.
Haijalishi ni taifa gani, mizinga yote ya nyuki yote ni pembe sita kwa umbo yote.
이게 얼마나 신기합니까?
Si inashangaza sana.
언제 오대 6대주 다 벌들 불러 모아가지고 집 지을 때 다 육각형으로 지으라고 했습니까?
Kwani ni nani aliita nyuki wote kote duniani na kuwafundisha ati mtengeneze nyumba zenyu kwa pembe sita?
설교 도면을 보내가지고 이렇게 육각형 지으라고 시킨 적이 없어요.
Ni nani?
공부한 적이 없어요. 배운 적이 없어요.
Hawajaiona hata mchoro ati mchore mjenge hivi.
그들은 본능적으로 육각형의 집을 짓고 있다 이 말이에요.
Hawajaiagizwa na mtu, hawajaifundishwa na mtu.
이게 얼마나 놀라운 일이에요.
Nani alifundisha nyuki wote duniani wajenge hivyo?
왜 벌은 또 그렇게 해야 하기 때문에 하나님이 그렇게 역사해 놓으신 거지.
Si inashangaza. Kwa nini?
이것도 뭐 진화돼서 육각형이 오랜 세월 진화돼서 야 육각형을 집을 지으면 꿀을 제일 많이 저장하고 제일 튼튼한 집이고 그러겠다 해가지고 진화해서 벌들은 육각형을 지었습니까?
Hii ni kazi ya Mungu ndiye alifanya hivyo, akapanga hivyo. Na si ati ni wakati huu pekee, kwa muda mrefu. Na nyuki wenyewe waliwazia ndio kwamba nyumba iwe nzito, thabiti zaidi, tutumie pembe sita.
하나님이 처음부터 벌을 만드실 때 처음부터 이렇게 역사해 놓으신 거라 이 말이에요.
Wakati Mungu aliumba nyuki kuanzia mwanzo, aliwaumba hivyo kuanzia mwanzo, aliwaumba hivyo.
이렇게 얇은 벽으로 지어진 벌집에는 집 자체 중량의 약 30배에 달하는 꿀을 저장할 수 있다고 하죠.
Kwenye mzinga wa nyuki ambao umetengenezwa kwa ukuta mwembamba, inasemekana asali ambayo inaweza kuwa pale ni uzito mara 30 zaidi ya uzito wa nyumba.
벌집이 이렇게 얇으면서도 튼튼한 이유가 바로 육각형 구조이기 때문입니다. 그래서 저렇게 육각형 구조의 벌집을 다닥다닥 틈새 없이 붙여가지고 집을 지어놨어요.
Ni kwa sababu muundo wa pembe sita ni thabiti. Ndio maana wanatumia umbo hilo la pembe sita bila mianya, hakuna mianya, na inaweza weka asali pale, uzito wa asali mara 30 zaidi ya uzito wa nyumba.
그리고 저 안에 꿀을 저장하는데 저 집 자체 중량의 약 30배에 달하는 꿀을 저장할 수가 있다 이 말이에요. 두께는 0.1mm 이밖에 안 되는 이러한
Na hivyo ndivyo inaweza kuweka asali kwenye nyumba ambayo ukuta wake ni unene wa 0.1 milimita.
집에 이렇게 많은 꿀을 또 저장할 수 있는 거죠.
Ni kwa sababu ni muundo wa pembe sita wenye udhabiti.
바로 벌집이 이렇게 얇으면서 튼튼한 이유가 바로 육각형 구조이기 때문이라 이 말입니다. 가장 적은 양의 재료로 가장 튼튼한 집을 지으려면 육각형 구조로 지어야 함을 벌들이 본능적으로 아는 것이지요.
Nyuki kwa hisia zao tu kivyao wanajua ndio wajenge nyumba yenye nguvu zaidi, wakitumia vifaa vichache zaidi, lazima watumie muundo wa pembe sita.
파푸스라는 수학자의 수학 집성이라는 책에 꿀벌의 집에 관한 이야기라는 제목에는 다음과 같은 내용이 나옵니다.
Papus, mwanahisabati wa Kigiriki, aliandika kuhusu mzinga wa nyuki wa asali kwenye kitabu chake cha mkusanyiko, akaandika hivi:
꿀벌은 천국으로부터 꿀이라는 신들의 음식 일부를 얻어서 인류에게 날라다 준다.
nyuki wanaletea binadamu asali kutoka mbinguni kama chakula kutoka mbinguni.
이처럼 귀한 꿀을 땅바닥이나 수목, 그 밖의 마시기 곤란한 곳에 함부로 부어 넣는 것은 적당치 않다.
Na kwa hivyo chakula hiki ambacho kimetoka mbinguni ni kizuri sana, hatuwezi weka kwa miti ama udongo ama pali popote ovyo ovyo. Ndiyo maana wakaamua wajenge chombo cha kipekee ambacho inaweza hifadhi asali, chakula kutoka mbinguni.
그래서 꿀벌들은 꿀을 붓기에 알맞은 그릇을 만들었다. 이 그릇은 불순물이 끼지 못하도록 서로 빈틈없이 연이어 있는 형태를 지녀야 한다.
Kwa hivyo ni chombo ambacho hakifai kuwa na muundo wa mianya katikati yake, kiasi ya kwamba hakuna uchafu unaweza kupenya pale ndani.
그런데 동일한 점을 둘러싼 공간을 빈틈없이 채울 수 있는 도형은 정삼각형, 정사각형, 그리고 정육각형의 세 가지밖에 없다.
Lakini ukiangalia maumbo mengine kama vile pembe tatu, mstatili, kunakuwa na mianya, hata ikaunganishwa kuna mianya, lakini pembe sita haina mianya.
꿀벌들은 본능적으로 최대의 각을 가진 정육각형을 택했고 이 형태는 다른 두 도형보다 훨씬 많은 꿀을 채울 수가 있다.
Kwa hisia zao za ndani, nyuki wa asali walichagua umbo ambalo lina upana mkubwa zaidi na uko thabiti zaidi ya nyingine. Walijua ni gani.
성도 여러분, 벌들이 어떻게 이런 수학을 알았겠습니까?
Ndugu zangu wapendwa, nyuki wa asali walijuaje hesabu aina hii?
육각형의 구조가 가장 안정적이고 꿀도 가장 많이 저장할 수 있으니까 그렇게 하자고 회의를 했겠습니까?
Je, walikuwa na mkutano nyuki wote wajenge nyumba kwa kutumia pembe sita wakisema hii ndio thabiti zaidi? Hapana, hapana kabisa.
아니지요. 벌이 본능적으로 그렇게 할 수 있는 것은 창조주 하나님께서 벌에게 그 능력을 주셨기 때문이지요.
Sababu waliweza kufanya hivyo kwa hisia zao za ndani ni kwa sababu Mungu muumba alipeana uwezo huu kwa nyuki wa asali kuanzia mwanzo. Na muundo huu wa mzinga wa nyuki wa asali ndio inaitwa sega la asali, honeycomb, na inatumika kwa sehemu nyingi kwa sababu inasaidia kutengeneza miundo yenye udhabiti na yenye nguvu zaidi.
이러한 벌집식 구조는 하니컴이라 불리며 여러 방면에 응용되고 있습니다. 최소한의 재료로 가장 가벼우면서도 튼튼하며 안정적인 구조물을 만들 수 있기 때문에 제트기와 인공위성의 벽에도 응용이 되지요.
Ndio maana inatumika hata kwenye ukuta wa ndege za vita na vyombo vya angani, satellite. Na pia ni nzuri kwa kuzuia sauti, soundproof, na kuzuia hewa.
방음과 방열 효과도 뛰어나다고 합니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mungu alijua kwamba binadamu watapata maarifa ya nambari yatakapozidi kuongezeka maarifa yao.
사랑하는 성도들, 아버지 하나님께서는 장차 인생들이 지식이 발달하면 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 이런 수의 개념을 갖게 될 줄 아셨습니다.
Na akawa juu anajua binadamu atasoma kuhusu nambari siku zijazo, alitumai ya kwamba sayansi na teknolojia ikiendelea na watu watambue na wagundue siri na mpango wa uumbaji ambao umefichika ndani ya kila kitu duniani.
또한 과학기술이 발달할수록 천하 만물에 숨겨두신 창조의 섭리들을 발견하고 깨닫기를 바라셨지요.
Na muundo wa kipande cha theluji ni pembe sita, na maji ya pembe sita ni nzuri ya afya.
눈의 결정체가 육각형이라든지 몸에 좋은 물이 육각수라는 사실도 과학기술이 발달했기에 알게 된 내용들입니다.
Kila kitu kimejulikana kwa sababu ya sayansi na teknolojia ambayo imeendelea.
이렇게 지식이 더할수록 하나님의 창조 섭리를 깨달으려 하는 것이 하나님의 자녀들이 가져야 할 자세이지요.
Na wakati maarifa yanazidi kuendelea, Nia ya watoto wa Mungu ambao wanafaa kuwa nayo ni ile ya kujaribu kuelewa mpango na kusudi la Mungu katika uumbaji.
눈의 결정체들을 보면서도 6일 창조 역사와 6,000년의 인간 경작을 온전히 이루시는 아버지 하나님을 떠올리며 영광과 찬송을 올려야 하는 것입니다.
Na hata tunapotazama chembe za theluji, lazima tumtukuze na tumsifu Mungu muumba ambaye alikamilisha siku 6 za uumbaji na miaka 6,000 ya ukuzaji wa binadamu huku duniani. Lakini Lucifer naye alikuwa tofauti, yeye alifanya kinyume na hiyo.
그러나 루시퍼는 반대로 역사합니다.
Katika sehemu nyingi alibadilisha maana asili ambayo Mungu alianzisha.
하나님께서 세우신 근본의 개념들을 많은 분야에서 변질시켰다 했지요.
Wakati watu wanaendelesha maarifa yao, yeye Lucifer anatumia hayo maarifa kumkana Mungu, kumtusi Mungu, kumgeuka Mungu.
사람들의 지식이 발달할수록 그 얄팍한 지식으로 하나님을 부인하고 대적하게 만들고 있습니다.
Kwa mfano, Lucifer anajaribu kubadilisha ukweli ile ya kusema uumbaji wa Mungu, anabadilisha na kuwa mageuzi, evolution.
대표적으로 하나님의 창조라는 이 진리를 진화론으로 변질시키려 하지요. 진화론은 생물이 처음에 저절로 생겼고 환경에 적응하면서 다양한 종으로 진화했다는 이론입니다.
Na evolution ni nadharia ya kusema kwamba kila kitu kilitokezea kivyake tu, kikawa kinageuka geuka na kubadilika badilika. Ni nadharia ambayo kiwaziwazi na kana ukweli ya kusema ya kwamba Mungu aliumba kila kitu kwa mpango wake.
하나님의 계획에 의해 종류대로 창조됐음을 정면으로 부인하는 이론이지요. 환경에 적응하는 종만이 살아남는다는 진화론의 이 근본적인 개념은 생물학뿐만 아니라 다른 모든 분야에 영향을 끼쳤습니다.
Na dhana hii ya mageuzi inasisitiza ya kwamba kila kitu iligeuka geuka tu, ikabadilika tu peke yake tu, ilijiumba yenyewe. Katika jamii, ukaangalia hata siasa, uchumi, jamii, fasihi, lugha, filosofia, bila kujua inaunda tu ile dhana ya kusema wenye nguvu tu ndio watasalia.
정치, 경제, 사회, 문학, 철학 등 사회 전반에 강한 자만이 살아남는다는 생각을 무의식적으로 갖게 했지요. 그래서 1900년대 이후에 이 세상은 사랑이 더 식어지고 악이 더해졌지요.
Only the strong will survive. Na kuanzia miaka za 19 huko, upendo umepoa kwa wengi na uovu umezidi kujaa dhidi ya uovu.
제1차 세계대전과 제2차 세계대전 때 세계적인 전쟁도 다 그 뿌리는 강한 자만이 살아남는다는 진화론적인 사고에 있다는 사실입니다.
Na hata vita ambavyo vimetendeka kote duniani, kama vile vita vikuu vya dunia ya kwanza na ya pili, mzizi wake ni hii dhana ya evolution, ya kusema only the strong can survive, wenye nguvu ndio wanatasalia.
근데 사실은 강한 자만 남는 게 살아남는 게 아니에요. 결국 망하는 거예요. 역사를 봐요. 우리나라 모든 역사를. 강한 자가 살아남는 거 아니고 강한 자는 결국 망해요.
Lakini hiyo si ukweli. Si wenye nguvu ndio watabakia.
선한 자가 승리하는 걸 봐요.
Angalia historia hata ya taifa letu, si ati wenye nguvu pekee ndio watabakia, hata wenye nguvu hupotea, huanguka.
선한 자가. 루시퍼가 얼마나 교만한 방법으로 사람들을 죄악에 물들게 하며 사망으로 이끌고 있는지 알 수가 있지요.
Wema ndio ushinda. So unaona vile Lucifer anabadilisha ndio azamishe watu kwa dhambi na uovu na wapeleke kwa mauti.
하나님의 창조를 믿으면 이러한 루시퍼의 교묘한 계략에 빠져들지를 않습니다.
Lakini wewe ukaamini uumbaji wa Mungu, hautaangukia katika njama hii ya ujanja ya Lucifer.
풀 한 턱이 새 한 마리를 보아 창조주 하나님께서 정성 들여 만드셨음을 알기에 소중히 여기는 마음이 됩니다.
Unapotazama sega la asali na ndege, mambo hayo yote, kwa moyo wako utatambua Mungu ndiye aliumba kila kitu.
또한 다른 사람들을 생존 경쟁에서 이겨야 할 대상이 아니요 하나님의 형상을 따라 지음받은 존귀한 존재로 대할 수가 있습니다.
Na zaidi ya hiyo, hautachukulia wengine kama vitu vya kuchezea na vya kuumiza hapa na pale, lakini utawachukulia kama viumbe vya heshima vya Mungu.
전도서 12장 13절에 이류 결국을 다 들었으니 하나님을 경외하고 그 명령을 지킬지어다.
Kwa hivyo usimdharau yeyote. Mhubiri 12:13 inasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
이것이 사람의 본분이니라 말씀하셨습니다. 일의 결국을 다 들었으니, 즉 전도서 1장부터 12장까지 읽어보시면 다 나온다 이 말이에요.
Imerudia rudia hii kuanzia sura ya kwanza mpaka 12 ya Mhubiri, ikisema ya kwamba mambo yote munayoyafanya chini ya jua ni ubatili, ubatili na ubatili.
해 아래 간 모든 것이 얼마나 헛되고 헛된지가 나온다 이 말이에요. 해 아래 수간 모든 것이 헛되고 헛되다. 헛되고 헛되다. 헛된 삶을 왜 사느냐 이거예요.
Kwa nini watu wanaishi katika ubatili?
헛되지 않은 영원한 삶을 살아야지.
Si uishi ukitafuta maisha ya milele ambayo si ubatili.
그래서 헛되지 않은 삶이 뭡니까?
Maisha ambayo si ubatili ni gani?
하나님을 경외하는.
Kumcha Mungu inamaanisha nini?
그럼 경외한다는 게 뭐죠?
Kumcha Mungu ni wachane na kila aina ya uovu, hata maumbo asili za uovu ndani ya moyo.
경외한다는 뜻이 뭐예요? 악을 모양이라도 버리는 겁니다. 잠언서 있는 대로 하나님을 경외한다면 악은 모양이라도 버리는 것이라 했습니다.
Na kama vile kitabu cha Mithali inasema, ukamcha Mungu utakataa hata umbo la uovu.
이는 사람이 지어진 근본의 개념을 알려주지요.
Inatuambia kwamba ya kimsingi jinsi gani Mungu aliumbwa na aliumbwa juu ya nini.
하나님을 경외하고 그 명령을 지키는 것이 사람의 본분이라고 말씀하십니다.
Inasema ni jukumu letu sisi tulioumbwa na Mungu tumche Mungu.
성도님들이 만물의 깃들인 창조의 섭리를 깨닫게 되면 창조주 하나님을 경외할 수밖에 없습니다.
Utakapoelewa kusudi la Mungu katika uumbaji na katika kila kitu, hautajizuia, utamcha na utamheshimu Mungu kwa moyo wako.
하나님을 중심에서 경외한다면 하나님께서 싫어하시는 악을 행할 수가 없지요.
Unapomheshimu Mungu kwa moyo wako wote, basi hautatenda maovu ambayo Mungu anachukia.
하나님의 명령을 지키되 억지로가 아니라 마음으로부터 우러나서 지키게 됩니다.
Na unapozidi kutunza amri za Mungu, utaona tu we mwenyewe tu utazitunza kwa moyo wako.
자, 그런데 하나님께서는 이처럼 하나님을 경외하는 자녀들에게 반드시 복을 주시겠다 약속하셨습니다.
Na Mungu ameahidi ya kwamba atakupa baraka kwa hakika kwa wale ambao wanamcha.
바로 잠언서 22장 4절에 겸손과 여호와를 경외함의 보응은 재물과 영광과 생명이니라 하신 것입니다.
Imeandikwa kwenye Mithali 22 mstari wa 4, inasema unyenyekevu na kumcha Bwana huleta utajiri, heshima na uzima. Mungu anatupa baraka kwa wale ambao ni wapole, wanyenyekevu.
겸손함. 여러분, 하나님이 축복해 주신 분들, 겸손함,
Kama ni heshima, utukufu, uzima ni kwa wale ambao ni wapole, ambao hawana uovu hata kidogo.
겸손, 여호와를 경외함의 보응, 악은 모양이라도 버리고 하나님을 사랑하는 거, 거기에 대한 보응, 하나님이 주시는 축복은 재물, 영광, 생명이라 이 말이에요.
Ni kawaida kwa wale wapokee uzima, waishi milele baadaye, na wapokee hata baraka za mali huku duniani.
당연히 생명 얻어 영생 가는 건 당연하고, 그리고 재물도 주신다 이 말이에요.
Mungu anawabariki ndio wamtukuze Mungu kwa chochote ambacho wanakula ama kunywa.
또 먹으나 입으나 마시나 하나님께 영광 돌릴 수 있도록 영광도 입혀 주신다 이 말이에요. 우리 성도님들 다 이렇게 돼야죠.
Maisha ya washirika wetu wote nafaa kwa hivyo.
성경에 답이 나와 있잖아요. 답이 다.
Biblia inasema katika sehemu mingi ya kwamba zawadi ya wale wanamcha Mungu ni heshima, utukufu na mali na uzima.
겸손, 여호와를 경외함의 보응은 재물, 영광, 생명을 하나님 주신다 이 말이에요. 그 외에도 많이 구약 신약에 어떻게 하면 축복받는다는 그 비결들이 나와 있지 않습니까?
Na hiyo ndio siri ya kufikia baraka. Naomba ya kwamba kila mmoja mtamheshimu Mungu kwa mioyo yenu yote na kwa undani wa moyo zaidi na zaidi kupitia mafundisho ya kitabu cha Mwanzo, na upokee utukufu ambao umeandaliwa, baraka ambazo zimeandaliwa kwa utele.
우리 모든 성도님들이 창세기 강해를 통해 더욱 진심으로 하나님을 경외하셔서 예비된 영광과 풍성한 복을 받으시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimewaombea.